Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na hapa tuko Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na tunaendelea kama kawaida kukuletea sauti mbalimbali za wanyonge ambao wanahitaji msaada kulingana na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Dada, karibu sana.
Kwanza ninashukuru sana dada Joyce kwa kunipa nafasi na kusikiliza shida zangu. Kwa muda ambao nimekutafuta umefanya haraka sana, hilo nimeshukuru na ninaendelea kukusifu. Ni kwamba mimi nilinunua kiwanja changu Arusha, nikawa mjamzito, nikawa nimewekwa bed rest hapo hapo na mamangu mzazi akawa amefariki. Nikawa nimeshindwa kumalizia hicho kiwanja. Kushindwa kumalizia hicho kiwanja, nikawaambia, nikawataarifu mapema. Nikawaambia mimi nimeshindwa, kwa hiyo ninaombeni mkiuza hicho kiwanja mnirudishie pesa yangu. Wakawa wamekubali. Baada ya muda nimekaa, baada ya kujifungua na wauliza kuhusu hela, baada ya kusikia kwamba hicho kiwanja wameshakiuza, wakaniambia subiri tutakupa maelezo. Kabla sijapokea maelezo yao, hawa ambao niliwakabidhi pesa akanipigia simu rafiki yake na shemeji yangu ambaye pia tulikuwepo naye kwenye hilo shamba wakati tunaenda kuangalia hilo shamba. Akanipigia simu akanitishia, akaniambia ukiendelea kufuatilia hayo masuala hicho kiwanja tutakupoteza. Acha haraka masuala ya kufuatilia hicho kiwanja.
Kwa hiyo kiwanja ulinunua shilingi ngapi na ulilipa kiasi gani? Kiasi gani kilikuwa bado, na kama kimeuzwa kimeuzwa kiasi gani, na unadai shilingi ngapi?
Mimi pesa ambayo nilikuwa nimelipa kwenye kiwanja nililipa 1,800,000, ambapo kiwanja ilikuwa ni 3,000,000, na hela ya mkataba nilishalipa, maana nilienda kumlipa mwandishi kwa ajili ya mkataba.
Mkataba ulilipia kiasi gani?
Kwa mkataba niliulipia 36,000. Alafu nikaja nikatoa 1,500,000, baadaye nikaja nikawapa tena 300,000. Kwa hiyo ikawa imebaki 1,200,000.
Okay, sawa. Ilichukua muda gani mpaka sasa toka umetoa hizo pesa na kipindi chote ambacho umekaa nyumbani na wao kuuza tena kwa mtu mwingine mpaka sasa?
Mimi nimekaa mwaka mmoja, ila kujua kwamba wameuza kiwanja ni juzi, baada ya kufuatilia fuatilia sana ndo nimejua kwamba hicho kiwanja kilishauzwa siku nyingi.
Katika mauziano yenu mlifuata taratibu zipi? Labda uliweka ushahidi, mliandikishana na vitu kama hivyo?
Tuliandikishana na ushahidi upo.
Sasa huyo ambaye anakutishia maisha kwamba usifuatilie ni nani na anahusikaje katika mauziano ya hicho kiwanja?
Huyu aliyenitishia ndio yeye ambaye mimi sikugundua kwamba yeye ndio yupo kwenye mkataba. Kuja kusoma ule mkataba na kuwauliza watoto wa huyo mmiliki wa hivyo viwanja, ndo akaniambia aliyekuuzia ndo anaitwa hilo jina Nolasco. Kwa sababu wakati wananipeleka kwenye kiwanja walikuwepo watu watatu ambao wao ndo nilihisi kama wao ndo wamiliki wa vile viwanja. Ila baada ya ile tukio sasa kutokea, ndo huyu mtoto wa huyo mwenye kuhusika na hivyo viwanja akaniambia aliyekuuzia ndo huyo huyo aliyenitishia maisha, na ndo ambaye ni rafiki yake na shemeji yangu ambaye ni jambazi.
Wakati wewe unauziwa hukusoma mkataba? Maanake unasema umekuja kugundua sasa hivi. Hukusoma huo mkataba?
Mkataba niliusoma, lakini sasa jina sikulijua kwa sababu hata niliyemkabidhi pesa ni mwingine.
Kwa hiyo jina lililoko pale wewe ulijua ni la nani?
Nilijua ni la yule ambaye nimemkabidhi pesa,
Na kumbe umekuja kugundua kwamba
sio yeye ambaye niliyemkabidhi pesa.
ila jina ni la nani?
Ila jina ni la yule ambaye alinipeleka kwenda kuangalia kiwanja.
Kwa hiyo aliyokupeleka ni dalali au ni nani? Au na undugu naye?
Wanasema wana undugu naye.
Wewe huyo mtu aliyokupeleka ulimwamini vipi?
Aliyenipeleka kwanza alinipeleka mdogo wangu na shemeji yangu, alafu nao wahusika walikuwa watatu kwenye gari yao.
Kwa hiyo sasa ambaye anakutishia ni nani? Ni shemeji yako au ni hao wengine watatu?
Ambaye ananitishia ni huyo mmoja kati ya hao watatu, na huyo mmoja kati ya hao watatu ni rafiki yake mkuu na huyo shemeji yangu.
Okay. Sasa ikawaje baada ya kupata hizo taarifa kwamba huenda unaweza ukauliwa kwa ajili ya kudai haki yako?
Sasa nikawa na hofu, na mpaka sasa hata mwili wangu umeshuka kwa sababu ya ile hofu, ninakaa na hofu. Kwa sababu mtu ambaye anataka kunizuru ni mtu wangu wa karibu.
Ni mtu wako wa karibu kivipi?
Ni shemeji yangu aliyemuoa mdogo wangu.
Ndio amesema kwamba usifuatilie.
Aliyeniambia nisifuatilie ni rafiki yake mkubwa.
Kwa yani nani sasa, mbona unasema aliyekutishia ni mwingine na anayetaka kukuzuru ni mwingine? Kivipi?
Sasa si marafiki wote wanafanya hiyo, wote wana hizo issue, wanafanyaga hizo issue.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani baada ya hapo?
Baada ya kusikia hivyo na kunitishia kuwa na hofu, na wewe unasaidia, wewe dada Joyce unasaidiaga wanawake, ikabidi sasa niingie kwenye Facebook. Kuingia Facebook uzuri mmoja nikaingia kwenye inbox. Baada ya kuingia inbox kutafuta ndo nikaiona namba, nikatafuta nikakucall.
Kwamba sasa ili iweje?
Ili unisaidie kwa sababu sasa naweza nikakaa na hofu pengine nikauliwa, kabla sasa sijaja kuuliwa ukawa umeshanisaidia.
Yani Na shamba liko wapi? Maana hapa tuko Moshi. Kwa nini uko Moshi na shamba liko wapi?
Mimi nilinunua kiwanja Arusha kwa sababu wazazi wangu wanakaa Arusha, mimi nakaa huku nafanya kazi huku Moshi maeneo ya KCMC.
Na uko huku na familia yako au?
Niko huku na familia yangu.
Umeolewa, una watoto?
Nimeolewa na watoto wawili.
Vipi mume wako anasemaje baada ya kumshirikisha hili? Ulimshirikisha toka mwanzo wakati mnaenda kununua?
Hiyo nilinunua mimi, kusema ukweli nilinunua mimi mwenyewe.
Ulinunua wewe mwenyewe. Haya. Basi, naamini kwa ufupi sana tumeweza kumsikia dada huyu, na lengo la Wanawake Live ni kupaza sauti za wanyonge, na katika utawala huu wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametupa jeuri kabisa wanyonge kuweza kuzungumza na kupaza sauti pale ambapo tunakutana na aina mbalimbali za ukandamizaji. Kwa hiyo dada anadai kiwanja chake amenunua kwa 1,800,000. Kwa usawa huu kweli mtu atoe 1,800,000 alafu iishie hivi hivi na mtu amtishie kwamba ukifuatilia tutakuondoa maisha, tutaondoa maisha yako. Sio kitu kizuri. Sasa sehemu ambayo kwanza kabisa tunaanza nayo, mimi ninamkubali sana Mheshimiwa Juma Raibu kwa sababu changamoto nyingi ambazo huwa ninapigiwa simu, hata nisingekuwa Moshi, huyu dada alivyonieleza hili tatizo, moja kwa moja ningemwambia nenda kwa Juma Raibu ili aweze kumsaidia katika kufuatilia haki yake kwenye vyombo mbalimbali vya sheria. Kwa kuwa niko Moshi, basi naomba tumsikie Mheshimiwa Juma Raibu. Na kwa taarifa tu, ni diwani ambaye mpaka sasa amepita bila kupingwa kutokana na kazi zake nyingi nzuri anazozifanya.
Ni kweli kabisa, huyu dada nimemsikiliza kwa umakini, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa malalamiko yake la kwanza la kutishiwa kuuawa, anapaswa kwenda kufungua kesi mahakamani au polisi kwa chini ya kifungu cha sheria, kifungu cha 89 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo mwaka 2002, na huyo mtu atakamatwa, atashtakiwa kwa kosa la kumtishia kumuua chini ya kifungu hicho cha sheria cha 89 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002, ili sasa mahakama kupitia ibara ya 107 capital A iweze kutoa hukumu au haki ya msingi ya malalamiko dhidi yake, sababu sheria inasema the one who alleged must prove, yanayolalamika anapaswa ku prove kesi yake, na kwa sababu ni criminal iwe ni beyond reasonable doubt, ambapo kila tunasema ni in onus probandi kitaalamu. Tumemaliza la kwanza hilo la criminal. Lakini la pili, nimemsikia akilalamika kwamba aliingia mkataba na watu fulani kwa ajili ya kununua shamba au kiwanja. Lakini kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 1999, sheria ambayo ina govern masuala ya land, village land na masuala ya land ya mjini, kwa maana sheria namba 4 namba 5 Imezungumza wazi kwamba there is a things to consider when you drafting a legal sale, land legal sale agreement. Vitu vya kuangalia wakati unaandika mkataba wa mauziano au wa mauzo wa masuala ya ardhi. Cha kwanza lazima uangalie parties, yani mtu na mtu. Cha pili lazima uangalie status ya hilo eneo kama lina mgogoro, halina kitu chochote. Lakini cha nne lazima uangalie kama hilo eneo linalipiwa kodi na mambo kadha wa kadha ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Na mama huyu au dada huyu alicomply, na ni mojawapo ya acquisition of land. Ukisoma how to acquire land, jinsi gani ya kupata ardhi, mojawapo ni hiyo ya kununua, to purchase the land. Lakini nyingine kama yule bibi ulivyosema ni to clear the forest, to clear the virgin forest. Una clear, unakuta shamba unalivuna, unakaa kama mujibu unavyosema. Lakini nyingine ili tunaendelea vizuri ni ile ambayo inasema ni adverse possession. Umeweka kwenye ardhi miaka 12, hakuna mtu yote alokusumbua, kimsingi ni ya kwako. Lakini nyingine unapewa urithi, baba na mama, au gift in tavivo, umepewa kirafiki na mtu kwa ajili ya upendo na kadhalika. Kwa hiyo dada huyu ana haki yake ya msingi. Na kama nilivyomsikiliza kwa umakini, anasema baada ya kununua eneo hilo, na alikuwa na ushirikiano mzuri na alikubaliana kwa uzuri kabisa kwenye mkataba, inaitwa mode of payment. Kwenye mkataba unaitwa mode of payment, jinsi gani ya kulipa. Alikubaliana kulipa 1,800,000 na 1,200,000 atalipa baada ya muda. Ni makubaliano yao. Kwa sheria inaitwa an idem consensus meeting of mind. Mmekubaliana two parties. Mimi Juma Raibu na Joyce Kiria tumekubaliana tuuziane shamba, tuuziane gari kwa muda fulani, na ikitokea jambo fulani nitakupa taarifa. Dada huyu baada ya kununua shamba hilo akaumwa. Alivyoumwa akapata kifafa cha mimba kama alivyonielezea. Baada ya kupata kifafa cha mimba baadaye akawa bed rest. Alipopata bed rest akakaa, akawapa taarifa wale watu wa kumlipa kumalizia fedha kwamba jamani, nimeumwa sana, naombeni muuze shamba langu. Baadaye mkishaliuza ile kiasi ambacho niliwapa mnirudishie. Mkiuza zaidi hainihusu, mkiuza pungufu hainihusu, uzeni rudisheni 1,800,000 kwa sababu nimebanwa. Wale watu wakubali, ndio tumekubali. Leo amekaa mpaka ametoka bed rest kwenye kujifungua na vitu vingine, anafika mahali anakuta ile eneo limeshauzwa kwa mtu mwingine, anawafuata amrudishie fedha zake, wanaambia tutakuua usitufuate sisi. Ni kinyume cha sheria za nchi. Na nikwambie tu dada Joyce, hili ni kosa la jinai, na leo hii nitampigia simu RPC Arusha, anaitwa Hamdun, ni rafiki yangu sana, ni mtu anatenda haki, anatetea wanyonge, na wanyonge ni kama hawa. Amesema nirudishie kile ambacho nilikitoa, nimeuza milioni 10, 20, 30, ni ya kuwa nipeni ile ambayo nilifanyaje, nilitoa, inaitwa consideration. Kwa hiyo ninaomba nipate hiyo fedha. Wanamzungusha na kumtishia. Mimi nikwambia dada yangu, utulie, ufuate taratibu za msingi, utakwenda police station, utafungua kesi kwanza ya kutishiwa, na cha pili kufungua kesi hiyo ambayo umeiona unakwapuliwa haki zako, ili sheria ichukue mkondo wake.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Sina wasiwasi na hilo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Juma Raibu ambaye ni diwani, kwa kweli amepita bila kupingwa kwenye kata yake, na hiyo ni kutokana na kazi nzuri anayoifanya kwa jamii yake, kwanza kwenye kata yake, lakini pia katika mkoa huu wa Kilimanjaro kwa kweli amekuwa ni maarufu sana kwa kusaidia wanyonge. Ninaamini limefika sehemu salama kama alivyosema, atafuatilia na mimi naahidi kwamba nitaleta mrejesho kwenye programu yetu hii ya Wanawake Live, ambayo itakuwa ni mrejesho mzuri kabisa wa dada kuweza kupata haki yake, na wale ambao watakuwa wametenda kosa basi watachukuliwa hatua stahiki za kisheria. Na niwakumbushe tu jamani, tuko kwenye nchi ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais asiyetaka wanyonge wanyang'anywe haki zao wala wanyanyasike. Kwa hiyo na sisi kama wasaidizi wake katika jamii hatuna budi kupaza sauti za hawa wanyonge ili basi serikali yetu iweze kufuatilia kwa haraka na kuweza kuwasaidia hawa wanyonge waweze kupata haki zao. Basi mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia Wanawake Live, channel yetu ya Wanawake Live TV, mitandao yetu ya kijamii Wanawake Live TZ. Bila shaka mrejesho utakujia suni kuhusiana na sakata la huyu dada. Haki yake lazima ataipata. Nina imani hiyo chini ya utawala wetu wa Rais John Pombe Magufuli, lakini na kiongozi wetu Mheshimiwa Diwani Juma Raibu. Diwani, mimi namuita diwani wa taifa, maana tatizo popote pale, hata kama uko mkoani una namba yake, una tatizo, wewe mpigie Juma Raibu atakusaidia. Asanteni sana.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
WanawakeLive.